Halo.
Yes, hello. Habari ya leo brother?
Salama salama.
Nzula na Hukumu hapa ni ndani ya Radio Maisha, eh?
Ndio.
Tuko ndani ya Sizikwi Nayo.
Ndio.
Message yako umetuma tumepokea, sio?
Ndio.
Ulitutumia message ukasema ungependa kufunguka, uwanja ni wako baba.
Asanteni kwa kunipigia.
Yeah.
Juu ni tatizo ambalo pia mimi limekuwa likinikula kichwa kwa siku nyingi, ikizingatiwa kwamba mimi ni muumini.
We ni muumini?
Ndio.
Muumini wa Kiislamu, muumini wa Kikristo?
Mimi ni wa Kisabato.
Wewe ni muumini wa Kisabato.
Wewe ni mtu wa SDA.
Ndio.
Ndugu yangu, shida ni nini ndani ya Sizikwi Inayofunguka? Tatizo ni lipi?
Tatizo ni kwamba kuna mambo ambayo siyaelewi hapa kazini.
Kazini wapi?
Hapa Marikiti, Nairobi.
Marikiti, unafanya kazi, wewe ni mfanyabiashara, umeajiriwa?
Mimi ni mfanyabiashara hapa soko la Marikiti.
Oh, biashara ni yako ama umeajiriwa?
Ni yangu.
Alright. Sasa ni kitu gani kinafanyika katika marikiti ya Nairobi ndugu yangu?
Nilipoanza biashara yangu ya kuuza mamboga na vitu hizo, sukuma, vitu kama hizo.
Yeah.
Na mwaka wa 2021.
Yeah.
Nilianza tu vizuri, lakini ikatokea, unajua, kwa usimamizi kwa nje unaweza dhani tuko vizuri kwa mtazamo wa nje, lakini sisi tulio ndani ndio tunajua ambacho kinatokota.
Kwa kifupi ni kwamba wewe ni unafanya biashara ya kuuza mboga, groceries, right?
Ndio.
Sasa shida ni gani? Tupo ndani ya Sizikwi Nayo. Shida wateja hawaji kwa wengi, hamuuzi vizuri, kanjo wanawapeleka mbio.
Kumenyesha, kuna mafuriko.
Shida ni nini ndani ya Sizikwi Nayo?
Hayo uliotaja hayapo.
Yeah.
Ni kwamba kuna baada ya wiki moja hivi nilipofanya kazi, sababu nilianza siku ya on Tuesday hivi.
Yeah.
Kuna wajamaa wanazunguka tu hapo ndani kwa ndani hivi inapofika Thursday jioni. Nikasikia wameanza kutangaza tu ya kwamba kesho ni ile siku ambayo siku ya ile kitu. Sasa ile kitu si kuelewa ni kitu gani ile wanasema kesho ni siku ya ile kitu.
Sasa hapo umeanza kazi Tuesday, ikafika Thursday jioni, tangazo latolewa kwamba kesho Ijumaa ni siku ya ile kitu.
Ndio. Ndio. Sasa nilipoulizia ni kitu gani hiyo, wakaniuliza nani alikuintroduce hapa kwa soko kama kitu kama hiyo hakukueleza pia. Nikawaambia mimi sikuelezwa kama kuna kitu kingine ambao nini. Nikauliza kwani ni kitu gani hiyo?
Yeah.
Wakanifungukia wakaniambia on Fridays hapa uwaga hatuvai suruali za ndani.
Hawavai makombora jamani.
Friday hawavai chupi.
We.
Ndio.
Na niulize, ni wake kwa waume ama waume tu?
Hiyo ni kwa wanaume sisi, sababu wanaume tuna management yetu. Sasa sijui ya kike ni namna gani, lakini kwetu wanaume
Oh, kwa hivyo wanaume hamvai chupi. Every Friday mnatembea
Ndio.
Ndethe tu.
vitu vikiwa vinaning'inia jamani.
Ndio, hiyo ndio ambayo inaendelea hapa sokoni.
Sasa niulize, hii ni kama ushirikina ama ndo nini sasa?
Walokuambia ufanye hivyo walikupa sababu gani?
Hawakunipa sababu kwa hiyo siku.
Yeah.
Sababu mimi nilipoona iko na ulazima sana, mimi niliball out back, nilisimamisha biashara kwanza. Sababu yangu ya kiimani, na nilipomaliza kama miezi miwili mitatu niliresume kazi tena.
Kwanza hiyo Friday haukuingia kazini wewe?
Mimi sikuingia kazi.
Na wakati uliambiwa hivi, au kuuliza hata jirani yako hapo penye unauza, au kumuuliza kwamba ili tangazo na lina nini ndani yake, lina ulazima gani ndani yake, au kuuliza mtu mwingine?
Nilijaribu kuuliza wakati nilisimama kazi.
Yeah.
Nikaulizia, nikaambiwa kuna kutakasa wiki ndio wateja wakuwe wengi na kuwabariki pia.
Oh, kutovaa chupi ni sehemu ya kutakasa biashara na kuleta wateja wawe wengi.
Ndio.
Sasa wewe kulingana na imani yako uliona kwamba hili uliwezi?
Niliona hili siwezi.
Kutovaa kombora tu ikakushinda ndugu yangu.
Imani yangu kidogo ilinikataza, lakini baadaye niliweza kurudi kazi na nikajipata tu kila Friday mimi pia nikaingia kwa hiyo mkumbo.
Umesema baada ya miezi mitatu ya kukaa bila pesa ulisema heri uende sokoni bila ngodha, lakini biashara ifanyike na pesa ziingie, sio?
Ya kujikaza.
Ndio.
Na uliona mabadiliko kwa biashara, labda uliuza zaidi?
Niliuza zaidi kweli, si nafanya kazi mi kulingana na mimi venye niliona.
Kweli?
Ni kweli, ni kweli, ukweli.
Ile siku yenye huja vaa chupi wateja ni wengi.
Sana sana, ajabu tena.
Aki.
Ukweli.
Jamani, mbona kidogo utuingize kwenye hii jumuiya jamani. Umesema Ijumaa bila kuvaa kombora, yani unauza.
Sana sana sana.
Basi mbona msivae kila siku basi?
Ukose kuvaa tu kila siku.
Muuze, mbona msikose kuvaa kila siku basi, muuze kila siku.
Hiyo siku moja walisema inatakasa wiki nzima.
Oh, siku moja yatosha.
Yatosha, alafu pia tuna
Lakini sasa wewe kama muumini umekuwa ukihisi guilt, umekuwa ukihisi ni kama unakosea Mwenyezi Mungu?
Kweli kweli.
Na kutoka hiyo siku mpaka sasa hivi ulisema ulianza 2021, sio?
Ndio.
Kutoka hiyo siku 2021 mpaka leo 2024 bado mnafanya?
Bado tunafanya.
Bado.
Hata Friday iliyopita mlienda sokoni bila nguo ya ndani.
Hata Friday iliyopita mimi sikuvaa.
Na hata hii yenye inakuja tayari ushajua kwamba ni siku ya ndethe ndethe tu.
Ni siku ya ndethe ndethe pia inanileteaga maneno pia kwa nyumba pia, sababu mke wangu
Nilikuwa nataka kukuuliza, mama haja notice kwamba Friday huvai kombora jamani?
mama ashajua, anajua kila kitu, lakini mara ya kwanza ilileta shida kidogo.
Alikuwa nadhani huko sokoni at least unapata happy ending.
Unapata fresh air.
Ndio.
Kwa hivyo sasa hii mama pia ameingia chama jamani.
Mama amekubali pia.
Na okay.
Jamani.
Ndugu yangu, wanaume hamvai nguo za ndani.
Ndio.
Wanawake nao wako vipi? Wao sindiria wanavaa?
Wanawake siwezi jua, labda wajitokeze mmoja tu aseme, lakini mimi kwa pande yangu ndio mimi naelewa.
Kwa hivyo wanawake hamjui wao wanatakasa soko vipi.
Umesema.
Hatujui hiyo kweli.
Lakini ni hii markiti moja tu hii ya Nairobi jamani.
Ni hii ya Nairobi tu hapo kushika.
Kwa hivyo tukija Friday tutapata tu vitu vinaning'inia.
Kuja Nzula, pitia tu hapo Friday tu utaona.
Na ndugu yangu nikuulize, unajua wanaume sisi tuko na weakness moja.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaona mtoto mrembo kama Nzula apita na avaa nguo fupi, na akili ikaona na ukatamani, na ndio hiyo bendera ikaanza kufuata upepo.
Ehe. Jamani. Na sasa hiyo huna kombora mwanangu.
Hapo inakuwa vipi? Unaketi ama unaendelea kusimama?
Mimi pia inaniadhiri sana, huwa inanitatiza sana pia mimi, lakini sasa tufanye aje, ni kazi ndugu yangu.
Mteja akija mwanamke mteja mrembo anapendeza, wewe inabidi unaketi eh?
Mara nyingi mimi hukaa chini.
Maana haya masaibu unayajua.
Maskini.
Yanaweza tokea kama radi wakati wowote.
Kweli naelewa. Kweli kweli naelewa kweli kabisa ndugu yangu.
So yamewahi kukutokea eh?
Mimi amenitokea sana.
Sasa wewe suluhu ni kuketi.
Mimi suluhu ni kuketi, alafu kuna ile kikoi ya Raila ile alikuwa anatupatia sokoni.
Hapo sasa.
Kile kikoi cha baba.
Unajifunga kikoi mwanangu.
Ile kikoi cha baba ndio mimi mara nyingi huvaa hiyo siku.
Sasa hiki kinatokea kwa nyinyi wafanyabiashara ndogo ndogo ama hata wale ambao wako na biashara kubwa kubwa?
Ni wote tu ambao tuko hapo, kuna hiyo surrounding hapo ndani, kuna wanaume wa M-Pesa, kuna wanaume wa vitu tofauti, biashara tofauti tofauti.
Jamani.
Hata wanaume wa maduka ya M-Pesa Friday hawana kitu ndani.
Hawana makombora.
Kweli kweli. Na ni tangazo na ni onyo kali sana, sababu mimi ilinipata na haikunipendeza, lakini nikabidi tu nimetii.
Sasa tuseme Friday moja ukaamua tu kwamba wewe umevaa, watakuja watajuaje hujavaa?
Watajuaje?
Friday kuna hao jamaa nimekutajia ni jeuri sana, sababu huwa wanatutandika sana, hata ukipatikana kwamba
Wanawachapa.
Wakichunguza wakapata umevaa ni viboko.
Na watachunguzaje
kuna
Wanachunguzaje?
wapate kwamba umevaa kombora, wanajuaje?
wao hutembea tu kwa kila biashara, sababu wao tunawajua ni wale wa ile kiwa, tunawaita wa ile kitu.
Ehe.
Watu wa ile kitu.
Alafu wanajuaje hujavaa?
Wanafanya inspection, wanaweza mfano, wanaweza kuja tu kwa biashara yako mahali unauza meloni zako hivi, Amingul na wewe tu hapo, sababu tunawajua.
Wanakushika labda?
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba wamewatia uoga.
Mimi sana sana sana.
Sasa brother, ndani ya Sizikwi Nayo ungependa leo tukusaidie vipi?
Mimi ningependa mtusaidie, sijui tutasaidiana aje, sababu sasa hii sijui mtatutembelea siku moja mtuokoe sisi kama wanaume wa hapa hivi, ama unaonaje wewe?
Mumechoka bendera kufuata upepo mteja mrembo anapokuja Friday.
Tumechoka sana. Kama hukumu unaweza ingilia hii tatizo ukatutambulia,
Tafadhali hukumu.
Bro, mimi nambari yako ya simu niko nayo, nitatenga siku nitakuja hapo markiti.
inaweza tu.
Na pia wewe uende bila kombora ndugu.
Mimi na aja na kombora 3.
Okay.
Sawa?
Okay, sawa ndugu yangu.
Yeah, mimi namba yako na save, nikipata muda nitakuja. Ungependa nije na polisi ama nije na viongozi wa kidini?
Ningependa ututembelee labda na kamera za kisiri, alafu utaweza kuona
Ah, very
Very good,
hiyo kitu.
good, very good.
very good, very good. Nitakuja ndugu yangu. Nitakuja, hiyo nita organize na nitakuja.
Ndio. Okay.
Umesema uko top market, sio?
Ndio.
Very good. Namba yako nitasave alafu nitakuja.
Asante sana.
Kila la heri jamani.
Jamani, endeleeni kunini biashara inoge Friday, lakini hii uwezo kazi kwa nayo.
Asante sana ndugu yangu.